Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika imani, katika msikiti huu wa Mwinyi Mkuu Magomeni Mapipa, leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2025, tukiwa katika mwezi wa Shaaban, leo tunakwenda katika kuangalia mwezi mtukufu au mwezi huu wa Shaaban, fadailu shahri Shaaban, mema yanayopatikana katika mwezi wa Shaaban na baadhi ya matukio yaliyotokea katika mwezi wa Shaaban. Katika mwezi huu wa Shaaban, shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila Allah, ndio mwezi ambao matendo ya wanadamu yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma alipomwambia, ya Rasulullah, sikuoni katika miezi yote unafunga sana kama mwezi wa Shaaban. Akaambia, huu ni mwezi ambao watu wengi wameusahau, ndio mwezi ambao matendo ya wanadamu yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu, na mimi ninapenda matendo yangu yapelekwe kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nimefunga mwezi huu wa Shaaban. Katika mwezi huu wa Shaaban ndio mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoamrishwa aelekee kutoka katika Baitul Maqdis na kuelekea Al-Kaaba, sababu tangu anateremshwa Qur'an alikuwa bado anaposali anaelekea upande wa Baitul Maqdis ambapo ni Palestina kwa sasa hivi, na Masjid Aqsa ambayo ipo mpaka leo, na ile kibla pale ipo na panaswaliwa swala tano zote kwa ushahidi wa macho yangu mimi mwenyewe na uhai wangu na akili yangu timamu, nikiwa nimekwenda mara mbili, ambapo kwa sasa hivi kimataifa wanapaita Israeli, lakini ni Palestina. Lakini ukiomba visa kwamba ninakwenda Palestina hupati, unasema ninakwenda Jerusalem, unaandika barua kwamba ninakwenda kuangalia maeneo ya historia. Kwa hiyo unapata visa hata kama utakuchelewesha, uwe na subira tu. Kwa hiyo kibla ile ipo, na hivi sasa wanaelekea upande wa Maka pale katika ule msikiti, wanaelekea upande wa Maka, na pahala ambapo sisi tunakuwa tukipaona kuna kuba lile, tunakuwa tunaliona katika matangazo, katika vyombo vya habari nini, lile ni kuba ambapo ndipo pahala Mtume alipoanza safari ya kutoka ardhini, yeye na Jibril alayhi assalam, kuelekea mbingu ya kwanza mpaka walipomkuta Mtume Adam alayhi salam. Fastaftaha Jibrilu li Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Jibril akaomba afunguliwe kwa ajili ya Mtume ili aingie. Akaulizwa, awaqad ursilta ilaihi, umetumwa umlete huku? Akaambia ndiyo, nimetumwa. Fafutiha lahu au lahuma, wakafunguliwa mlango. Akamkuta Adam abal bashar, baba wa viumbe, akaambia salamu alaikum, na akaitikia wa alaikum salam. Akampokea, akamkaribisha, kijana mwema, tulielezwa habari zako. Akatoka hapo amekwenda mbingu ya pili, akamkuta Mtume Isa na Mtume Yahya alayhi assalam. Amekwenda mbingu ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, akamkuta Mtume Musa alayhi salam. Alipomkuta Mtume Musa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anakwenda mbingu ya saba, Musa akawa analia. Alipokuwa analia akaulizwa, kwa nini unalia? Akaambia, ninalia huyu kijana ametumwa mwisho wa dunia, umati wake sehemu kubwa wataingia peponi, lakini mimi umati wangu wote wanaingia motoni isipokuwa wachache sana. Namuonea wivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekwenda mpaka mbingu ya saba. Alipofika mbingu ya saba akamkuta Ibrahim alayhi salam, akamtolea salamu. Baada ya hapo ndio akawa amekwenda mpaka kuelekea alikokuwa anaelekezwa na Jibril alayhi salam, mpaka akafika Baitul Ma'mur. Katika Baitul Ma'mur ni pahala ambapo ni msikiti ambapo kila siku wanaingia malaika 70 na hawarudi tena. Ni viumbe ambao wanafanya ibada. Mpaka akaenda katika Sidratul Muntaha, mpaka alipofaradhishiwa sala akarudi. Musa akamuuliza, vipi, umepewa amri gani? Akamwambia nimefaradhishiwa sala. Ngapi? 50. Akaambia nenda kaombe upunguziwe, umati wako hawawezi. Akarudi kuomba akapunguziwa. Aliporudi akaambia nimepunguziwa 10, akaambia hawawezi. Amekwenda 46. Imam katika kitabu kinachoitwa An-Nihaya fi Gharibi al-Hadithi wal Athar akasema shahna bimaana adawa, ni watu ambao wana ugomvi. Kwa ina maana watu wawili hawafutiwi madhambi. Wa kwanza mshirikina. Ina maana hata wale wanaofanya ushirikina kwenye mipira wale wanakwenda kuanga makaburini kwenye ligi za Tanzania zile, sawa, wanakuwa wanavaa madude ya ajabu ajabu, wengine wanafanya vitu vya ajabu ajabu, wengine wanafanya shirki, wengine ni Waislamu na wengine ni viongozi wengine ni Waislamu, lakini wanafanya shirki kwa sababu ima timu yake ishinde na timu ule ni ushirikina. Huyu hafutiwi madhambi, hafutiwi madhambi. Na toba ya shirki ni kuacha shirki. Na mtu ambaye hafutiwi madhambi vile vile ni mtu ambaye amemdhulumu mtu mpaka arejeshe haki yake. Hiyo ni hadithi katika Sahih Muslim inayotufundisha kwamba ndugu zangu, tuweze kuelewana, tuweze kuelewana ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya mwisho, twende kusikia adhana. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulallahi qal, hakika mtume amesema, tu'radu al-a'malu, enyi Waislamu mwenye mkuu mnaonisikiliza na kupitia Mtoro TV, mnaonisikiliza mliopo online mnaonisikiliza, tu'radu al-a'malu, yanakabidhiwa mafaili matendo ya wanadamu, yauma al-ithnaini wal khamisi, siku ya Jumatatu na Alhamis. Kesho tumebakia Jumanne na Jumatano. Famin mustaghfir fayughfar lahu, yule aliyemuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa dhambi aliyoifanya akaikumbuka anafutiwa. Wa min taibin, na yule anayeleta toba kwa jambo ambalo linastahili toba, fayutabu alaihi, inapokelewa toba yake. Wa yuraddu ahlu dhaghain, wanakataliwa toba wale wenye chuki, bidhaghainihim, kwa sababu ya chuki yao, hata yatubu, mpaka watakapoleta toba. Rawahu Tabarani fi Mu'jamihi al-Awsat wa ruwatuhu thiqat. Hapa tunapata mafundisho kwamba chuki ni miongoni mwa sababu za kutokufutiwa madhambi. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu hawa. Kwa hiyo ndugu zangu, atujalie katika watu ambao tujitahidi kuleta toba. Sawa, umemkosea mama, kamwombe radhi. Umemkosea baba, kamwombe radhi. Mmekosana ndugu na ndugu, hamsemezani, mnatukanana, mnapiganana, ombaneni radhi, sameheaneni, yaishe. Baada ya kusikia hadithi hii, kwa sababu kesho Jumanne, Jumatano, na inawezekana mtu anakufa bado hawajasameheana, na kuna mwingine anasema wallahi mimi kwenye msiba wake siendi, siendi mpaka watokee watu, basi yaishe, tunaomba radhi, tunaomba msamaha kwa niaba yake, wakati jeneza lipo pale. Sijui mnanielewa Waislamu? Sawa. Haya ni maneno ambayo na uhakika kuna wengine yanaingia katika damu. Tusameheane, Ramadhani inakuja, tuingie katika mwezi wa Ramadhani, vifua vyetu viko salama. Na kuna mwingine Hataki kuswali hata nyuma ya imamu kwa sababu hampendi, anamchukia imamu basi tu, hataki. Anataka yeye siku zote. Kuna mwingine anaanzisha safu ya peke yake, anaswali kivyake vyake kwa sababu anajiona yeye ni mtu mwema, yani ni sahaba, anajiona yeye ni katika watu wema, anaswali kivyake vyake, anasubiri siku nyingine anaanzisha safu yake. Yani chuki za ajabu ajabu, kisingizio watu wema. Hapana, hapana, hapana. Kila mmoja aangalie daftari lake, yuko sawa? Mwili, maisha ya mwanadamu ni sawasawa na ngozi ya chui. Hivi kuna ngozi ya chui isiyokuwa na doa? Naam, hakuna. Je, kuna mwanadamu asiyokuwa na madhambi, asiyokuwa na kasoro? Hakuna. Mimi hapa nina kasoro zangu, lakini anayeweza kujua kasoro zangu ni yule ambaye ninakuwa naye kila wakati, lakini ni yule ambaye ni mwenza wangu, mke wangu ananijua dosari zangu. Unaweza kuniona barabarani natembea kama swahaba, natembea kama watu wema, kama salafi, kumbe bongo tu, bongo flavor, hamna lolote. Sawa. Balil insanu ala nafsihi basira. Kwa hiyo tuhakikishe ndugu zangu, tuhakikishe turekebishane, tusameheane, tusimame hapa ili tupate adhana.